Fanya, lakini pia mtu aweke akilini kwamba hii inayoifanya ni elimu, natakiwa niwape watu elimu. Yeah.
Kupitia huo ujumbe, comment yako, nataka kusikia comment yako kuhusu kile ambacho kimemtokea moja kati ya msanii mwenzenu kwenye tasnia hiyo ya short film za YouTube na comedy, Asmah, ambaye unafahamu story yake ambayo inaendelea this time ya kumhusia na Baba Levo. Comment yako kupitia huo ujumbe wako kwamba wasanii natakiwa wawe walimu wazuri, sababu Asmah inasemekana amechukua mume wa mtu ambaye akawa naye kwenye mahusiano akiwa anajua kabisa kwamba ana mahusiano yake na familia yake. Asmah ni msanii na ni mtoto wa kike ambaye wewe pia ndo tasnia ulio.
Ndio.
Comment yako kupitia kwenye hiyo message yako sasa kwamba wasanii ni walimu,
Hayo ni maisha binafsi ya watu. Mahusiano ni makubaliano, wamekubaliana wenyewe.
lakini ni msanii.
Huwezi ya ni msanii lakini ni makubaliano yao wenyewe. Wote ni wasanii. Sasa ndio wataangalia kama watu watayabeba. Nimerudi kule kule, kila mtu anaangalia kile anachokichukua, lakini mahusiano yote ni makubaliano ya wenyewe kwa wenyewe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sijui alikubaliana nini, wakakubaliana. Kwa hiyo ni hivyo, mimi siwezi kuongea chochote jamani. Mahusiano yote ni makubaliano ya watu wenyewe.
Lakini kama msanii sasa, si ndo amevunja kioo cha jamii?
Atavunjaje? Kwani kafanya nini?
Si ni mke wa mtu, mke wake na baba yake.
Nani? Amefanyaje? Yaani nini?
Si Asmah amemchukua mume wa mtu.
Kwani mume wa mtu anachukuliwaje jamani? Mume wa mtu huwa anachukuliwaje?
Ukidate na mume wa mtu huwa ni kawaida, yaani kutoka kwenye kile kimapenzi na mume wa mtu
Amna, yeye mwenyewe jamani, Baba Levo ametoa mwongozo wa kila kitu kwamba yeye ndo, yes ndo mwanaume. Kwa ametoa mwelekezo wake akasema kwamba kipindi hicho alikuwa ameachana na mkewe.
taarifiana, yani waligombana kidogo.
Sasa hapo ndo sijui, ndo narudi mule mule kwenye makubaliano bwana. Sababu yeye ndo mwanaume na yule ni mwanamke, sijui wanamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe ulishawahi kudate na mwanaume ambaye ni mume wa mtu?
Yawezekana kwa sababu watu ni waongo sana, ni wengi ni waongo kusema mimi nina mke. Yaani ni wachache sana ambao watakufuata direct akakwambia mimi bwana nina mke. Kwa nakufuata wewe utakuwa mke wa pili au ndio hivyo. Kwa huenda, lakini hapana. Mimi binafsi ninavyojua hapana, lakini huenda.
Hukuwahi kujua kabisa kwamba labda yani kama inawezekana amekudanganya?
Hapana, sijawahi. Sijui asali. Sijui. Sijui. Sijui.
Ni tabia zipi ambazo huwa huzipendi kwa wanaume wengi, yani ambazo zinaonekana kwenye maisha tu ya kawaida ya kila siku? Yaani vitu ambavyo unaviona labda ndio tabia za wanaume wengi alafu hazikupendezi.
Tabia za wanaume wengi. Kufake life. Kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Yes. Wengi wanaishi maisha ambayo si ya kwao kwa kuamini, kwa kutaka kumvutia mwanamke. Yaani hivyo. Mimi naambiaga hata marafiki zangu wa kiume nikikaa nao, naambiaga ishi maisha yako. Kama umempenda mtu fulani, umempenda mdada, nenda vile ulivyo wewe, bora akukatae, lakini kuliko akaamini kwamba wewe ni tajiri. Vile vitu ambavyo naviangalia kwa mwanaume.
Yaani huwa unavizingatia ni kwamba mimi mwanaume wangu ni lazima awe hivi, awe mzuri, handsome kidogo, awe mweupe fulani. Mwingine atakwambia nataka mbaba mwenye kitambi kitambi. Wewe sasa haje?
Kwenye upande huo mimi niko tofauti kidogo na wengine. Mimi sinaga plan ambazo ninazo kichwani kwamba nahitaji mwanaume wa aina hii, aina hii, aina hii. Mimi naaminigi upendo unakuja kuanguka tu automatic. Yaani kwamba upendo wa kweli. That's why watu wengi tunaplanigi kuwa na mtu wa namna hii, lakini unajikuta huko kwenye mahusiano, unajikuta huko kwenye mahusiano na mtu mwingine tofauti. Kwa the thing ni kwamba mtu tu namna atakavyokuja kwako. Unajua kuna namna ya mtu atakavyokuja kwako, unajua kabisa huyu ni mwaminifu, huyu ni nini, lakini sinaga plan kwamba oya mimi nataka mtu awe handsome kinoma, si awe, hapana, sinaga hiyo kichwani. Hapana.
Mwanaume ambaye uliwahi kudate akawa na umri mkubwa alikuwa na kama miaka mingapi?
Sijawahi kudate na mwanaume mwenye umri mkubwa.
Labda 40.
Sijawahi kuwa na mtu yeye.
Mwenye umri wa miaka 40 sijawahi.
30.
30 ya 30, 30, 30. Kwani mwaka gani? Sikumbuki kwa kweli.
Inawezekana pia mwanaume ambaye ana miaka 30 hujawahi kudate.
30. 30 ilishatokea, yeah, ilishatokea. Nashukuru Mungu.
Nyumba mchawi, tupo na maiti yangu na nini. Hongera kwanza kwa kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru sana. Tuko tunapambana.
Inawezekana Hajra amepambana muda mrefu, miaka mingi, lakini 2023, 2024 kumekuwa na safari njema sana kwenye kazi yako ya sanaa unayoifanya. Ukikaa ukiangalia jinsi ambavyo safari yako inaenda, unajionaje sasa? Unaona hatua zile ulizozipiga zipo vipi?
Hatua zangu zinanifariji kwa kweli, kwa sababu nilipokuwepo sipo nilipo sasa. Kwa hiyo na kila siku tunavyozidi kwenda nazidi kufanya vitu vizuri zaidi na najivunia pia. Yeah, kwa kweli kuna utofauti.
Unafanya short films za YouTube na nini? Ni wewe mwenyewe unafanya story, yani unaandaa mwenyewe story unafanya, au kuna watu ambao unafanya nao ndo wanaokuandalia story?
Kama ile maiti yangu ambazo tumezifanya, yuko Dubu, anaitwa Dubu huyo kaka. Yes, yeye ndo mtunzi wa story na ni kama director. Yes, yeye ndo anaandika story na ndo tunasaidiana. Yeah.
Nakuuliza hivyo maanake nimeona kuna YouTube channel yako ya Hajra ambayo ina muda mrefu sana haijawekewa content yoyote. Nikajiuliza ni kwa nini, kuna deal limekuja ukaona usaini mikataba mingine na watu wengine uache kwanza kitu chako, au imekuwa?
Hapana, kazi yangu naendelea kuisuka. Hii kazi hii ya Dubu TZ ni tupo washirika. Yes, yani ni si ya kwake tu na ni ya kwangu pia, na kuna cameraman pia ni ya kwake, yani ni kitu cha ushirika. Lakini ile kazi yangu still ipo na ninaandika. Kipo kitu kikubwa sana kinakuja. Kwa hiyo nimeamua nipumzike, nisitoe kazi tu ili mradi nimetoa, lakini mashabiki wanipokee kwa sababu naandaa kitu kikubwa sana. Yes.
Sana kitu kikubwa sana, kitakuwa kikubwa kweli.
Hey, namuomba Mwenyezi Mungu tu atubariki kwa sababu sisi tuko huku chini chini, kwa hiyo tunaona juhudi tunazozifanya, naamini kitakuwa kitu kikubwa, kwa sababu kitu kizuri unakijua na kitu kibaya unakijua na kitu cha kufanya fanya unakijua. Kwa natumia muda mwingi kukiandika, kwa hiyo insha Allah kitakuwa kitu kizuri na kikubwa pia.
Watu wengi waliopo kwenye sanaa wanapokuwa kwenye hustling, yani bado kimtaani mtaani hujafanikiwa nini, kuna vitu ambavyo unakuwa unaviwish na pengine unaviona na kuvihisi kwamba watu waliofanikiwa kwenye hiyo sanaa wako hivi wako hivi, lakini unapoingia kwenye hayo maisha unakuta labda vile vitu vilivyokuwa unawaza ni tofauti. Yani kuna kitu ambacho Hajra wakati anapambana mtaani kwa hajapata nafasi bado ya kuonekana sana, alikuwa anaona labda sanaa hii ya uigizaji ukienda utapata mamilioni kwa haraka, yani ule tofauti sasa baada ya kuingia, vitu gani ambavyo uliviona ukaona kumbe yale niliyokuwa nawaza sio?
Hamna, mimi kikubwa nilikuwa nawaza kipindi niko bado sijaingia kwenye sanaa, niliamini kwamba sanaa ni uhuni, uhuni, yani uhuni, uhuni huko huko, sababu tulikuwa tunayasikia yani uhuni, uhuni, yani niliamini kuna uhuni sana. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye sanaa nikaamini kwamba uhuni ni mtu mwenyewe anavyoamua kuupokea. Unaweza ukawa hivi, msimamo ndo kila kitu katika kazi. Hicho ndo nilichojifunza. Kwa mimi mwanzo nilikuwa, kwa sababu sikuwahi kuwa na ndoto katika sanaa, ila kuna rafiki yangu anaitwa Zuchilk ndo alijaribu kuongea na mimi na akanishawishi. Ya kwanza mimi nilimwambia, bwana, mimi naogopa, mimi huku sitoweza. Akaniambia, my dear, mimi nakuaminia na mpaka nimekuchagua wewe uingie huko kwenye kazi, that's why kwamba mimi hapa nakuamini sana, kwa hiyo wewe ingia. Na ni kweli mpaka leo, pamoja ndio hivyo kaushungi ushungi hivyo, I'm still here na naamini kwamba kila kitu ni namna wewe unavyoamua kujiweka. Ukijiweka rahisi, watu wanakuchukulia rahisi. Ukiwa na msimamo hivyo. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa sana nilichokuwa na hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.